Sita imefukuliwa hii leo katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, na kupelekea idadi ya waliofariki kwenye dhehebu hilo ikifikia watu 73, shughuli hiyo ikiingia siku ya nne mfululizo. Kama anavyoarifu Ian Keitani, idadi ya miili iliyofukuliwa sasa ni 68 kulingana na Inspekta Jenerali wa Polisi Japeth Koome aliyezuru eneo hili hii leo, huku Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akitarajiwa kuzuru eneo hilo la Shakahola hapo kesho kutathmini hali halisi.
Sakata inayozonga kanisa la Good News International la mhubiri Paul Mackenzie ikiingia wiki ya tatu, takriban miili 26 imefukuliwa hii leo, hii ikipeleka idadi ya miili iliyofukuliwa hadi 73. Aidha, kati ya miili 26 iliyofukuliwa hii leo, miili sita ilipatikana katika kaburi moja. Huku shughuli hiyo ikiingia siku ya nne mtawalia, mapema hii leo Inspekta Jenerali wa Polisi Japeth Koome alizuru eneo hilo la Shakahola Magarini, kaunti ya Kilifi kujua hali halisi. Kulingana na Koome, waumini 29 wameokolewa hii leo. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa Mackenzie amekuwa akiandamwa na kesi kuanzia mwaka 2017 na hivi karibuni zaidi ikiwa mwezi wa Machi alipotuhumiwa kwa shauri watoto wawili kufunga hadi kufa katika kaunti hiyo ya Kilifi, na alipokamatwa aliachiliwa kwa dhamana. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akitaja kitendo cha Mackenzie kwa shauri wafuasi wake kufunga hadi kufa ili kukutana na Muumba kama ukiukaji wa haki za kibinadamu. Waziri huyo akitilia mkazo umuhimu wa kudhibiti makanisa nchini huku akitarajiwa kuzuru eneo hilo hapo kesho. Washukiwa takriban 14 pamoja na mhubiri Paul Mackenzie watasalia rumande huku uchunguzi na shughuli za kufukua miili zaidi ikiendelea. Ian Keitani, Look Up TV.